Niliona maendeleo ya waumini wa Kiislamu wakiwa wanapambana na kujitahidi kuweza kujenga nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, na nikiwa kama muumini wa Kiislamu, cha kwanza. Cha pili, nikiwa kama askari kata, ni jukumu langu kusimamia usalama na ulinzi wa kata hii kwa kushirikiana na jamii ya aina mbalimbali, uwe Muislamu, Mkristo, mpagani, lakini wote ambao wako ndani ya kata hii ni jukumu langu kuwahudumia kama askari kata wa kata hii. Nilisimama hapa mbele na nikaahidi kwamba nitatekeleza au nitatoa sehemu ambapo Mwenyezi Mungu ataweza kunijalia katika kipato changu ambacho nacholipwa serikalini, na maana sehemu yangu ya mshahara, nikaahidi kutoa mifuko 10 ya simenti, na pia nikaahidi kugharamikia sehemu ya gharama za upatikanaji au uvutaji wa bomba linapotoka mpaka kuhakikisha maji yanatoka ndani ya msikiti huu. Ni kweli nilikuwa kimya kidogo, majukumu ya serikali yalinibana, lakini na imani kadi nilivyokuwa naenda nilikuwa nawasiliana na mwenyekiti na kumpa taarifa nifikishie ujumbe kwa waumini wa Kiislamu na wananchi wote ambao wanazunguka Ilisia wenye kupenda maendeleo hususan katika nyumba za ibada.
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Ismail bin Musa Swaleh, ni mwalimu wa madrasa ya hapa msikiti wa Irisia, makao makuu ya kata Irisia. Na alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa kutuneemesha kwa aina ya neema mbalimbali, neema kubwa na neema ndogo ndogo. Kisha kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambaye ameendelea kutufundisha misingi iliyokuwa sahihi na njia zilizokuwa salama kwa ajili ya kuzitafuta radhi zake muumba wa mbingu na ardhi, kwa maana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kupitia mafundisho hayo ndiyo imekuwa ni sababu ya ndugu yetu Ustaz Sada Muhammad amefanya jambo kubwa sana la kufanya kutoa sadaka kwa ajili ya wazazi wake. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na tunaendelea kumshukuru, na wale ambao wana nafasi mfano wake na zaidi ya hiyo, basi waige jambo hili zuri la kuwafanyia wazazi wetu dua kwa kuwatolea sadaka. Kwa hiyo jambo hili alilotoa ndugu yetu ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Omari. Ni muumini wa msikiti wa hapa Irisia Kati, makao makuu ya kijiji cha Irisia. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuswali sala hii ya leo ya Ijumaa, na pia nashukuru kwa msaada wa muumini mwenzetu ambaye ametoa sadaka ya mifuko ya simenti. Kidogo tumepiga hatua, tunashukuru sana. Pia upande fulani amehamasisha Waislamu kuweza kutoa sadaka na wengine waliopo msikitini hapa. Shukurani sana Mungu. Pia tunamwombea Mungu amzidishie kila la kheri ili aweze kutupa tena sadaka nyingine siku nyingine akijaliwa na Mwenyezi Mungu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina mimi ni Hassan Athmani Nguvi, ni katibu wa msikiti makao makuu Irisia. Nashukuru kupokea ugeni kutoka tarafa Sepuka au kituo cha Sepuka cha polisi kwa afande wetu Sada Muhammad kutuletea mifuko aliyotuahidi, mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa msikiti wetu hapa makao makuu Irisia. Pia vile vile ametuunga mkono katika uvutaji wa bomba la maji kutoka zahanati mpaka msikitini hapa, na hayo maji yatawasaidia waumini wote wanaosalia hapa msikitini katika kijiji chetu.
Kwa majina naitwa Mwajuma Shabani. Nashukuru, namshukuru mwenye kuleta aliyetuletea mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie riziki tena, aje atupige tafu tena, na maji pia ametuchangia kiasi hicho cha maji. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na atuje atujalie tena wakati mwingine inshallah.